Maisha bila Yesu mimi siyawezi. Maisha bila Yesu. Ila leo mnayaweza. Leo mmekomaa sana. Siku hizi watu mmekomaa sasa hivi mnaweza bila Yesu, anambia naweza beba, inaondoka nayo hii. Bila Yesu, Yesu kaa pembeni uone ninavyoweza. Is it? Leo mnakomaa kweli kweli. Without God unaweza. Sijui bwana. Sema huyawezi, lakini unakuta Yesu umemwacha, Mungu umemwacha, lakini sema mimi unaendesha. Look now. Niseme nini? Tungetamka baraka gani kwa watu ambao wamekataa kuwa na Mungu? Je, mimi ninayetamka baraka kwa watu ambao wamekataa Mungu, is it true I can cause blessing to someone who neglected, disobeyed God? Naweza kweli mimi nikasababisha baraka kwa mtu ambaye amemkataa Mungu, kampuzia Mungu, kamkatilia pembeni? Can I cause blessing to you? So what am I doing? Ah, wait. Ah, I can't. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ujue basi ni sera za dini tu na siasa za kidini. By the way. But no. Hakuna. Hamna. Aliyemkataa Mungu. Problem. Bwana anamwambia Samuel, don't pray for this one now. For Saul, don't pray for Saul. Kwa kuwa Sauli amenikataa mimi. So now you have not your own blessing to bless Saul. Huna baraka za kuweza kumbariki huyo, waniomba mimi. Sasa ikiwa mimi mwenye baraka za kwake, mwenye uzima wa kwake, mwenye haki ya kwake amenikataa. You people, you are doing nothing. Please, quiet. Sasa kama wewe usikii uelewi, kazana tu na ujinga wako wa kuombea mtu ambaye amemkataa Mungu. Aliyemkataa Mungu atoka maonyo, sio maombezi. Maonyo ageuke, sio dua. Maonyo na makemeo na adhabu, na akubali yote hayo, asikie yote hayo, Bwana atamrehemu. Na akizidi kupotelea mbali kwa kiburi chake atakufilia huko huko. Hello, hello. Please make sure binafsi, personal, unakuwa na Mungu maishani mwako.